Miongoni mwa vitendo vinavyochangia uharibifu mkubwa wa mazingira nchini ni ukataji wa miti kwa ajili ya kilimo, nishati ya mkaa na kuni, hali kadhalika utengenezaji wa fanicha. Vitendo hivyo vya ukataji wa miti bila kibali maalum vimezidi kukithiri siku hadi siku, huku serikali ya Tanzania ikiendelea kukemea vikali uharibifu huo wa mazingira kwa ukataji wa miti pamoja na kuwafungulia mashtaka wale wote wanaojihusisha na ukataji wa miti bila kibali maalum. Hali hiyo imepelekea mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva kumpa siku 2 mwenyekiti wa mtaa wa Msakala kata ya Yombo Makangalawe Bwana Denis Moyo kujisalimisha katika kituo cha polisi mara baada ya tuhuma za kuruhusu kukatwa miti kiholela.
Yao. Nasikia mwenyekiti wa mtaa amekimbia. Ninampa siku 2 ameshajisalimisha polisi Chang'ombe. Jambo hili la uharibifu wa mazingira haya ni jambo ambalo wote tunatakiwa tulilani. Na ulinzi wa msitu hii ni pamoja na sisi wote tuliopo majirani hapa. Tunatakiwa tuulinde rasilimali hizi ambazo watu wanazikata. Hiyo la kwanza. Sijalipenda. Na nataka niseme na nimeelekeza. Na swala la vita hii nasema nitoe maelekezo ndani ya wilaya yote ya Temeke. Kama kuna watu wenye tabia kama hii ya mwenyekiti huyu wa Msakala, tabia hii ya mtendaji wa mtaa huu wa Msakala, naomba ife mara moja. Sitaki nisikie, maka hapa nimesikia kuna mwenyekiti wa mtaa anauza paka viwanja kwa watu wanao kujenga. Kwa tabia hii ya kulinda msitu ya hifadhi ambayo tumeweka kwa ajili hii, naomba sisi wananchi tuilinde. Tusiruhusu mtu yeyote akatuharibia mazingira yetu ya Temeke. Tusiruhusu kabisa. Na turuhusu mwenyekiti yeyote akauza viwanja maeneo hatarishi ya mabonde eti kwa sababu wanataka kutumia kwa mafaida yao. Hapana. Kitu hiki sitaruhusu. Na nimeelekeza mtendaji hawa watu nahakikisha kwamba wanachukulia hatua, na nashukuru kwa mpaka sasa hivi wameshikwa.
Agizo hilo la mkuu wa wilaya Temeke jijini DaresSalaam Bwana Felix Lyaniva limekuja kufuatia kuhusika kwa ufyekaji wa msitu wa serikali baada ya kukata magogo ya miti iliyokatwa katika bonde la Msakala wilayani humo kwa idhini ya mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa wa Msakala, jambo ambalo linadaiwa kuwa ni kinyume cha sheria. Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Lyaniva ameeleza kuwa mpaka sasa anamshikilia mtendaji wa kata hiyo na kwamba wamepokea taarifa kuwa mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Denis Moyo amekimbia na hivyo amempa siku 2 ajisalimishe mwenyewe kwenye kituo cha polisi cha Temeke. Kwa mujibu wa mkazi wa eneo hilo Mohamed Mmeya amemweleza DC Lyaniva kuwa walipojaribu kufuatilia kwa watu waliokuwa wakikata miti hiyo walijibiwa kuwa viongozi hao wa serikali ndio waliotoa vibali vya kuvuna miti hiyo.
Enzi ya Mwinyi, kikundi cha Mwenge kilifika hapa, mimi niko pale pale. Unaona bwana, lakini wafika hawa wanajifanyia
Wafika siku nyingi.
Ana Makinda mti wako uko pale, ana Makinda. Unaona bwana, uko pale. Daktari Ali, Daktari nani?
Marehemu Ali Juma.
Yuko pale mti wake. Sasa wanaichezea hii miti kuanguka huku, michanga watu wanachimba, tumelalamika we, hatusikilizi, zinaanguka kwa sababu ya kuchimba.
Mkuu wa kituo cha polisi mkoa wa kipolisi Temeke SACP Muhudhwar Msuya amethibitisha kuwashikilia watu 10 akiwemo mwanamke mmoja katika tukio hilo na kwamba wamewakuta na mashine moja ya kuchania magogo na kwamba wanaendelea na upelelezi na mahojiano.
Ile agizo tumelipokea leo asubuhi baada ya mkuu wa wilaya kufika, alinipigia simu akaniambia kwamba kuna taarifa amezipata kwamba kuna watu wanaharibu mazingira huko Buza. Kwa hiyo nikaandaa askari kuondoka, wakafika wakakuta watu 10 akiwepo mama mmoja ambaye yeye ndiye alikuwa amenunua hiyo miti, ambaye yeye ndiye alikuwa amenunua na amefadhili mafundi wake walikuwa wanakata hiyo miti. Kwa hiyo wote wamekamatwa na wako hapa polisi na kesi imeshafunguliwa. Kwa hiyo upelelezi unaendelea.
Kwa mahojiano zaidi. Mwenyekiti ambaye ndiye aliyeuza hiyo miti ametoroka, lakini jeshi la polisi tunashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunamtafuta. Mkuu wa wilaya ametoa maelekezo ndani ya siku 2 ahakikishe kwamba ameshajisalimisha kwa hatua zingine za kisheria.
Kutoka Msakala, kata ya Makangarawe, ni mimi Abubakar Habib Nyauringo, Mo7 TV.